Kaunti nambari 1, moja kwa moja tuelekee kaunti nambari 40 ambapo kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na visa vingi vya magonjwa ya ngozi. Utafiti unaonyesha kuwa watoto 4 kati ya 10 wanaozaliwa katika kaunti hiyo wanakabiliwa na ugonjwa wa ukurutu wa ngozi.
Serikali ya kaunti ya Busia imetia saini mkataba wa ushirikiano na shirika la Eczema Society of Kenya wa kukabiliana na magonjwa ya ngozi miongoni mwa wenyeji. Akiongea muda mfupi tu baada ya kutia saini mkataba huo, afisa mkuu wa Eczema Society of Kenya Rachel Ogola amesema kuwa mapuuza yamesababisha wakazi wengi kuteseka.
Busia County is one of the counties that is affected most by dermatology diseases and conditions, and falls under underserved communities in the region. So we are looking forward to bridging that gap by bringing the medical camp and the conference to provide more awareness and to demystify cultures of skin diseases in the region.
Ogola ametaja baadhi ya magonjwa ya ngozi yanayoathiri wenyeji katika kaunti ya Busia ikiwemo ukurutu wa ngozi yani eczema wenye dalili za kuwashwa kwa ngozi na vipele, vitiligo, ulemavu wa ngozi, upele miongoni mwa magonjwa mengine.
Most diseases, of course, would be eczema, psoriasis, albinism. If you look around us, there's a lot of vitiligo and psoriasis, so many skin diseases around us, including even leprosy.
Naye naibu gavana wa kaunti ya Busia ambaye pia ni waziri wa afya Arthur Odera amesisitiza umuhimu wa hamasa ya mara kwa mara kwa wakazi, kwani huenda wengi wao hawana uwezo wa kugundua dalili za magonjwa hayo kwa muda ufaao.
There are patients who suffer from skin ailments and they know and they have tried to seek help. We are here to tell them now there is even more help. Number two, through awareness creation and discovery processes, there may be those patients who have skin ailments, but they don't know that that's an ailment.
Wakati huo huo, Odera amesema kuwa ingawa kaunti ya Busia inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya Mpox, wameweka mikakati ya kutosha kukabili maambukizi hayo, akiwataka wakazi kuwa na subira.
We are the leading in cases of Mpox. I can't give you the statistics now because they keep changing every day. We have managed Mpox cases very ably as a county. Of course, we sought help from some quarters and we got the help. So there is no alarm as such. But the reason we are the leading Mpox county is because of our position on the border.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Toka Busia turejee hapa.